Wakenya 111 waliuawa na maafisa wa polisi mwaka 2021.
Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya Taasisi ya Haki za Binadamu barani Afrika kuhusu ukatili wa maafisa wa polisi humu nchini.
Watu 80 wanadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi ilhali 19 waliuawa kwa njia nyingine tofauti.
Ripoti hiyo inaashiria kwamba Wakenya 121 walipata majeraha kutokana na vitendo vinavyohusishwa na maafisa wa polisi.
Ni ripoti inayojumuisha takwimu kuhusu visa vya ukatili miongoni mwa maafisa wa polisi humu nchini vilivyonakiliwa na Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu, na inaashiria kwamba visa vingi vilitokea jijini Nairobi na Mombasa.
We find that these are the towns where we have a high concentration of activities where people in most times tend to agitate. And we know that when agitation takes place, the people that are normally called to quell agitation are police officers. I think that is one. Number two, it's important to note that these are the towns that also have the highest number of informal settlements, I think, in the country.
Police is allowed to use force in certain circumstances, but again, the excess of use of force and the manner it's used, that could be an issue.
Raia 80 waliuawa kwa kupigwa risasi, watatu wakiwa wapita njia, ilhali watu 19 waliuawa kwa njia nyingine. Watu 11 walifariki walipokuwa wakizuiliwa na polisi.
The police officers have also found other ways of dealing with their victims. So a few years ago it was shooting. Right now we are seeing a lot of enforced disappearances. We are seeing extrajudicial executions. We are seeing torture. So the police officers have derived other ways of dealing with the victims.
As an institution for that, it takes back the government to the drawing board that what is it that we need to do with our various institutions, even beyond the police, to ensure that we provide a conducive environment where all these things can take place.
Hali zilizosababisha mauaji hayo ni pamoja na maandamano ya umma, makabiliano na polisi, wizi, mauaji ya kiholela, washukiwa wa ugaidi miongoni mwa mingine. Serikali imesema inajizatiti kurejesha imani ya umma kwa vikosi vya polisi.
I will not hesitate to ask for more cooperation in changing attitudes of the society to vindicate good officers who are wrongfully accused and to identify those who go contrary to their oath of services for commensurate redress.
Kufikia sasa, halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi imenakili malalamishi 22,700 ambapo zaidi ya 3,000 yanachunguzwa. Taasisi za haki za binadamu zinaitaka serikali kuimarisha mafunzo kwa maafisa wa polisi na kudhibiti matumizi ya bunduki miongoni mwa maafisa hao, kuwachukulia hatua za kisheria wanaotekeleza mauaji ya kiholela, kutafuta mbinu za kupunguza vifo korokoroni na kuanzisha uchunguzi kuhusu matumizi mabaya ya silaha miongoni mwa maafisa hao jijini Nairobi na Mombasa. Kamchemenza, Darubini.